Haya ni mahubiri ya Dominika ya 29 ya mwaka C wa Kanisa, Oktoba 19, 2025 katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia Mwisenge, Jimbo Katoliki la Musoma, nchini Tanzania. Anayekuletea mahubiri haya ni Padre Julius Ogolla, ambaye pia ni paroko wa parokia hii.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tuna mambo matatu makubwa ya kuongelea. Jambo la kwanza, Jumapili ya leo ni Jumapili ya misioni. Ni Jumapili ambapo tunawaombea na kuwakumbuka wamisionari wale waliohubiri Injili katika mataifa mbalimbali, na kwa namna ya pekee wale walioanza kuhubiri tangu siku ile Yesu alipoambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wale wote walioanza kufanya kazi ya misionari ya kuhubiri neno la Mungu, hawa waliitwa wamisionari. Kumbe hawa tunawakumbuka leo, lakini pia tunawaombea wale ambao bado ni wamisionari wanaoendelea kufanya kazi ya utume ya kutangaza Injili, iwe ni kwenda katika mataifa mengine au kubaki katika maeneo hayo. Wewe unabaki ni misionari wa kutangaza neno la Mungu, pamoja na kwamba uko katika eneo hilo hilo, uondoki kwenda katika nchi zingine. Wamisionari tulio nao ni wengi. Tuna mapadri, tuna maaskofu ambao wamechukua nafasi yao kama wamisionari. Tuna matawa wa kiume na wa kike wamefanya kazi, wamezunguka katika nchi mbalimbali kama wamisionari. Tunao walei ambao pia waliacha kazi zao wakazunguka kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu. Lakini pia tunao walei ndio nao hadi leo ambao wanatangaza Injili katika maeneo mbalimbali. Pia tunao wanakwaya, hawa ni wamisionari wa aina yake, kwa nyimbo zao wanatangaza neno la Mungu, wanahangaika. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa leo ni misionari, tunawaombea ili kusudi kazi ya utume wao wa misionari ubaki na uendelee kudumu. Nia ya pili ya leo, wazo la pili ni wazo la haki. Haki ambayo huyu mama mjane anaikosa na anaendelea kudumu akiomba haki kwa huyu ambaye ni kadhi mdhalimu. Anaendelea kumuomba ili kusudi ampe haki yake ambayo ndugu yake adui yake anaichukua. Ni swala la haki. Haki ni ngumu sana kumtendea mwenzako haki, lakini Kristo anataka sisi tudumu katika haki, tusiviolate haki, lakini tubaki tukiwatendea wenzetu haki, tusiwadhulumu. Na wazo la tatu ni hili la kudumu katika sala. Tunawajibika sisi sote kudumu katika sala. Tunamwona Musa Pale anapochoka na mikono yake aliyoinyosha hivi, anapochoka na kushusha mikono, tunaona Waamaleki wanawaua Waisraeli. Lakini pale ambapo anainua mkono wake akisali, Waamaleki wameshindwa. Kwa hiyo tunaona nguvu ya Mungu kwa njia ya sala ni kubwa zaidi, inashinda hata pale ambapo hapawezekani. Ukichukua vitu vyote hivi vitatu, swala zima la umisionari, huwezi kufanya umisionari vizuri kama wewe si mtu wa sala. Lakini pia huwezi kutenda haki kama wewe sio mtu wa sala. Kwa hiyo katika vyote vitatu sala inahitajika zaidi. Tuwatazame kwa misionari. Bwana wetu Yesu Kristo alipoambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu kwa mataifa yote, lakini mwanzie hapa Yerusalemu. Mitume walifanya kazi hiyo baada ya kuchukua ile siku ya Pentekoste, walitawanyika, wengine wakaenda Roma, wengine wakaenda India, wengine wakaenda Afrika, na wengine wakaenda pengine Marekani. Na wote walipoenda huko walifia huko, hawakurudi tena katika maeneo yao ya asili, walibaki. Na dini iliendelea katika miaka mingi, na baada ya miaka karibu 1000 na kitu, ndipo sisi Watanzania Watanganyika tunaanza kulipokea neno la Mungu. Mwaka 1876 ndipo sasa wamisionari wa kwanza wanaingilia Tanganyika kwa kupita kwa kutokea Zanzibar. Hawa wanaitwa Holy Ghost, na baadaye wanakuja mapade wa White Fathers ambao pia wanapita Zanzibar. Ilikuwa ni mahala pa kupita, nao wakapita wakaenda wakafika Bagamoyo, na baadaye wakapita na kuzunguka sasa, wakaja sasa katika eneo letu la kanda ya Ziwa. Wabenediktini nao pia walipofika walienda kusini. Wa Holy Ghost walipofika walienda maeneo ya Arusha, Moshi, na wote hawa walifanya kazi ya kulihubiri neno la Mungu. White Fathers walikata njia wakaja mpaka kanda ya Ziwa na wakaenda mpaka Uganda na Rwanda na Burundi. Rwanda na Burundi na Mwanza, Bukoba zamani ilikuwa ni jimbo moja mpaka na Musoma. Imeenda imefika mwaka 1897 wamisionari wa kwanza ambao walikuwa wamefika Kagunguli, wanatoka Kagunguli wanataka kweli kuja kuhubiri Injili katika mkoa wa Mara, na hawa wanaondoka wanaanza safari yao. Walikuwa mapadri wawili, Padre Joseph Van Tweer na Padre Henry Van Tweer. Hawa wanakuja kutoka Kagunguli ili waje wakahubiri Injili katika mkoa wa Mara. Wanavuka pale maeneo wanafika Bwasi, wanajenga kanisa lao la kwanza pale Bwasi, wanajenga nyumba ya padri, wanajenga kanisa. Ndio maana pale Bwasi mpaka leo lile kanisa lile lile lililojengwa mapadri wa kwanza wa Katoliki, na nyumba wanayoishi mkuu wa shule ni nyumba iliyojengwa na mapadri wa kwanza waliokuwa wanakuja kusoma. Lakini kuna miaka ambayo sasa Waingereza na Wajerumani walikuwa wamepigana, na maeneo haya ya kwetu pale walikuwepo Wajerumani. Ile eneo likaja likachukuliwa na Waingereza, na Waingereza kwa sehemu kubwa walikuwa ni SDA, ndiyo maana wakabaki na hilo eneo, lakini mapadri walikuwa wameshaondoka pale kwa sababu kutegemea kwamba pale ni eneo la katikati ya mkoa wa Mara. Baadaye wakaondoka wakasafiri, ndio wakafika hapa Nyakatende, mapadri hao wawili pale Nyakatende wakajenga kajumba kadogo, lakini palikuwa ni eneo lenye Mungu sana. Ama padri mmoja, Padri Van Joseph Van Sweet aliyekuwa kiongozi akafa. Van Sweet Henry akarudi Kagungu mwaka huo huo wa 98, na baadaye amekaa Kagungu miaka mingi. Ilipofika 1809 akaanza tena safari ya kutaka kuja mkoa wa Mara. Alirudi kutaka pamoja kwa mwenzake kukufa, na alipokufa ile mwenzake hakuna aliyemsaidia kumzika. Alichimba kaburi mwenyewe na akamzika mwenzake, watu wote waliokimbia. Na baadaye 1909 akarudi katika kutafakari ni maeneo gani anapoweza kujenga kanisa. Akaja Mkirira, akakuta akapokelewa na baba mmoja alikuwa chifu Nyakirinda, lakini Nyakirinda hakumpa nafasi ya kuweza kubaki kama na kuanzisha dini pale Mkirira. Ikabidi aende Kwiranga, akaanza kuomba miji ya watu, ndiyo kuna wazee pale wakampa maeneo, ndipo akaanza kujenga kanisa, akapaita jina. Umisionari unaanzia hapo. Ndiyo maana tunasema parokia ya kwanza jimbo la Musoma ni parokia ya Nyegina 1911. Ni umisionari unaenda na wao ibada wamefanya kazi 1927 wakavuka ng'ambo. Padre Bursa akaenda kujenga kigango cha kwanza North Mara pale Aeko Buturi, na baada ya kujenga kile wakajenga nyumba ya mapadre, wakajenga na kanisa waliliita hekalu. Lakini baadaye walitaka kufika katikati ya Wajaluo, na wakasema kumbe hapa sio katikati. Ndipo wanaenda 1930 wanaenda kujenga kanisa la Koa. Ni kanisa hilo sasa la pili, Aeko ilikuwa parokia, lakini Koa sasa ilikuwa parokia, Kabili Nyakatende ilikuwa parokia, Nyegina ndio ilikuwa parokia. Kwa hiyo parokia ya pili umisionari umeenda Koa, na baadaye inapofika mwaka 1948 hao mapadri wa ibada wanaenda kujenga kigango parokia mbili, parokia ya Masonga na parokia ya Rosana 1948. 1952 wanakuwa na wazo la kujenga kanisa la Musoma mjini. Kanisa la Musoma mjini halikujengwa pale, linajengwa hapa Mkinyerero, na mapadre wanapata mjiko hapo Mkinyerero, ni katika parokia ya Mwisenge, ni eneo letu. Na baadaye sasa mwaka 62 wanaanza kutoka hapo kwenda Musoma mjini, na kanisa linajengwa pale. Kwa hiyo dini inaendelea kusambaa mpaka leo hii. Tulianza na ile parokia moja ya Nyegina, leo katika jimbo la Musoma tuna parokia 44. Ni maendeleo makubwa yaliyofanywa na misionari.
Lakini kazi ya umisionari haikuwa rahisi. Hakuna popote ambapo wamisionari waliingia kwa furaha, walikuwa maeneo yasiyostahili, lakini kwa juhudi zao, kwa umahiri wao, walifanya kazi vizuri. Ninaomba katika misa hii tuzidi kuwaombea wamisionari wetu, wamisionari waliofanya kazi zamani. Tumwombee pia Padre Reinhard ambaye alisimama kidete parokia ya Mwisenge kuanzishwa. Inawezekana wengi hawajui hata Reinhard alifananaje. Ukitazama picha yake ni ile pale, ndiye baba aliyeanzisha parokia hii kwa sehemu kubwa, akiwa na jumuiya zifuatazo alizoanzisha akiwepo yeye Reinhard: jumuiya ya Maria Magdalena, jumuiya ya Teresia Teresia mtoto Yesu, jumuiya ya Yuda Tadei, jumuiya ya Agustino, jumuiya ya Antoni, jumuiya ya Cecilia na jumuiya ya Rosa wa Lima. Hizi ni jumuiya ambazo alianzisha yeye na akawa kama misionari katika maeneo hayo, wakisaidiana kama ilivyokuwa misionari wengi walipokuwa wanakuja, walikuwa wanakuja wawili wawili. Yeye alikuwa na Padre Ken Silver. Wamefanya kazi sana katika parokia hii. Leo tuwaombee hao walioanzisha maisha na imani katika parokia ya Mwisenge. Ndugu zangu, tunaweza kuongea sana juu ya misionari, tuwakumbuke hao, tuwaombee, lakini pia tunapoomba chochote kwa ajili ya misionari tuwasaidie. Tuna padri wengi leo, tuna watawa, tuna walei ambao wote ni wamisionari. Tuwasaidie hawa ili kusudi waweze kufanya kazi yao vizuri, na kubwa zaidi tusiwaombee. Wazo la pili ni lile ambalo huyu mama mjane anaomba, ni suala la haki. Haki ni ngumu sana. Baba mmoja anaitwa Socrates, Mgiriki, alifungwa na wanasiasa. Alipofungwa hakuwa na kosa, alijitetea vya kutosha, lakini alibaki jela. Alichohitaji Socrates ni kuona kama jamii inasema nini juu yake. Baba mmoja alikuwa askari, akamwambia Socrates, alikuwa ni askari wa magereza, na kufungulia mlango na kufungulia geti, Socrates, toka usiku uende. Socrates alisema, siwezi kutoka kwa katika mimi nimewekwa humu ndani na siasa, nimewekwa humu ndani na serikali, siwezi kutoroka. Nilizaliwa katika serikali hii na kitovu changu kikazikwa, kikafunikwa, kikazikwa katika serikali hii, siwezi kutoka. Wakamwekea hemlo akafa. Lakini alichotaka ni sauti ya watu imsaidie kupata haki. Huyu mama anakuja leo, anaenda kwa haki, anaenda kuomba haki. Huyu baba kazi tunamshukuru kwamba amefika mahali akaona kuna umuhimu wa kutoa haki. Kuna maeneo ambapo watu wanaweza wakawa wanaona haki, lakini hiyo wanashindwa kuitazama, wanaiona ukweli, wanaona, lakini kuitetea haki hiyo kama jamii wanashindwa. Huyu mama, tushukuru Mungu kwamba haki aliyoipata ilikuwa ni kwa huyu kadhi tu. Hatuwezi kujua huyu mama aliteseka kiasi gani mpaka anaamua kwenda kwa kadhi. Hatuwezi kujua ni mateso gani aliyopata huyu mama. Kuna kina mama wengi leo ambao ndugu baada ya mume kufa wanapata mateso. Mume anamwachia mali inachukuliwa na ndugu, na kuna mwingine anajisababisha yeye mwenyewe, anajiachia mtu naye pia anachukua mali yake. Sasa naye pia sasa anashindwa kwenda kwa hakimu. Haki, tumuombe Mungu, ndugu zangu wapendwa, kila mmoja apate haki yake. Kuna maeneo ambapo sisi kama sisi tunawakosea watu haki, si wajane tu wala wazee, tunawakosea watu haki. Tukitazama kazini, walioajiriwa, je, tunawapatia haki yao sawa? Je, tunawaona kama binadamu? Tunatazama kweli nafasi yao? Tunajali mazingira yao? Au tunamwona huyu mtu sasa ni mfanyakazi, tumuone ni tu kwa sababu nampa mshahara wake? Bado hujatenda haki. Haki inapatikana pale unapomuona huyu mtu kama binadamu kama wewe, na unamtendea kile anachopaswa kutendewa. Justice, haki. Lakini kuna haki unaijua kabisa kwamba huyu mtu anapaswa kupata haki yake. Kama ni mshahara apate kwa wakati wake, ni mshahara, haki yake. Kama ni zawadi apate, kama ni kuongeza cheo uongezee. Wangapi tunafanya hivyo wakati fulani hatufanyi? Nakumbuka kuna baba mmoja padri, alikuwa mwalimu mahala, wamempa nyumba, chakula wananunua chakula cha kwa pamoja, kufundisha na fundisha, na yeye ndiye mkuu wa shule na ana walimu wengine chini yake. Yeye sheria inasema kwa sababu wewe ni padri unakula hapa, unapewa mshahara shilingi 10,000, lakini wale wafanyakazi wengine 600,000. Padri hawezi kuuliza. Mimi ni padri, siwezi kuuliza. Lakini je, kumpa huyu shilingi 10,000 na ni mtu aliye na digrii, utasema eti hiyo ni haki? Unamuonea. Kwa hiyo uonevu inawezekana inafanyika katika, yaani kinyume cha haki ni uonevu. Tumewatendea watu uonevu kwa aina nyingi, kwa kila kona, na siwezi kusema kwamba ni waumini tu, inawezekana hata sisi mapadri tumesababisha uonevu, ikakuwa watu wakakosa haki na wakakosa furaha. Wakati fulani wanajiuliza ni awili, wakati tumefika hapa kanisa ilikuwa imejaa mpaka huko, vitu huko nje vinapangwa mpaka huko. Je, mimi naweza kuwakosea watu haki? Ndio maana sasa kanisani hawajai tena, na huko tena watu wakai haki. Mimi ni awili, nimetenda haki. La mwisho ni hili swala la kudumu katika sala. Wayahudi wametoka nchini Misri, wamevuka bahari ya Shamu, wamefika jangwa la Sini, wameendelea wakafika Wanaitwa Refidimu, wanaelekea katika jangwa la Sinai. Wanafika pale Refidimu, wanakosa maji, wanamlaumu Musa, Musa, mbona watu umetutoa Misri tuje kufa hapa jangwani kwa kiu? Mungu anamwambia Musa, chukua fimbo yako, gonga mwamba. Anaugonga na maji kutoka mazuri, watu wanakunywa, ng'ombe wanakunywa, wanyama wanakunywa. Wale Waamaleki wanawaona Wayahudi wamefika katika eneo lao, katika nchi yao, na wamepata maji jangwani, wanakuja kuanza vita. Ni uonevu. Mtu kuwa na amani, una peace. Mwingine anakuja anaanza kukuchokoza. Kwa hiyo walipochokoza Waamaleki, walipochokoza Waisraeli, Musa akamwita Joshua, Joshua, chukua maaskari, kesho tuanze vita na hawa Waamaleki, wametuchokoza vya kutosha. Na ndivyo ilivyo. Mtu akikuonea vya kutosha, kuna siku naamua kwamba sasa leo na mimi nimuonyeshe. Sawa sawa na Rais Nyerere, Mwalimu Kambarage alipochokozwa na Idi Amin, alifika mahali akasema sasa mimi naanza, uwezo ninao, nguvu ninayo. Akaamua kupigana. Na Musa pia alipoona hawa wametuchokoza vya kutosha, akamwambia Joshua, tuanze kupigana. Na alijua kabisa kwamba atakapo kupigana hawezi kupigana, hawa watu wana nguvu, hawezi kupigana bila nguvu ya sala. Akasimama juu ya kilima, akanyosha mikono yake akimwomba Mungu, na kila alipokuwa ananyosha mikono Waamaleki walipigwa. Akafika mahali amechoka kusimama. Hawa wakamtafutia, wakachukua jiwe, Joshua na Huri wakaweka jiwe akakalia, lakini anyoshe mikono. Na baadaye iliposhindikana, walipanga mawe huku na huku ili kusudi Musa aweke mikono yake isichoke. Na ndivyo walivyoshinda vita. Musa anatufundisha sisi kwamba tudumu katika sala. Kuna maeneo ambapo unapata changamoto za kutosha, unapata mahangaiko ya kutosha, watoto wanashindwa, familia haiendi, maisha haiendi, kazini unafukuzwa, unakuwa na hiki, unakuwa na hiki, huku pia unajitunza vizuri, kidogo mchezaji wanakuingia tena. Usikate tamaa, mrudie Mungu, nyosha mkono wako, piga magoti, inua macho yako juu, mwambie Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nisikie katika hili nirehemu. Mungu hatakuacha bila kukurehemu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Msikilizaji wangu, hayo yote uliyasikia ni mahubiri kutoka kwa Padre Julius Ogolla, paroko wa parokia ya Mwisenge, Jimbo Katoliki la Musoma, katika kanisa la Mtakatifu Agustino, misa ile ya kwanza ambayo huanza saa 12:30. Siku ni Oktoba 19, 2025, kama nilivyokuambia, Jumapili ya 29 ya mwaka C wa kanisa.
Niliyetayarisha makala haya naitwa Adeladius Makwega na kutakia siku njema.